Salama.
Mzee Lukumay tunamfahamu, mimi nimefahamiana naye Dodoma. Wakati huo nikiwa naibu waziri, nilikuwa napenda sana kwenda hotelini kwake kwa chakula, na akaniunganisha na mtoto wake Elias, rafiki yetu. Elias ana marafiki wengi. Elias amemudu kutuunganisha wanafamilia, na leo tunahuzunika naye kwa kumsindikiza mzee wetu. Ndugu waombolezaji, si siku nzuri sana kusema mengi kwa sababu ya huzuni, lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunayo majukumu ya kufanya. Mzee Lukumay amefanya mengi wakati wa uhai wake mazuri, tuenzi mazuri yote aliyoyafanya. Ametuachia hazina kubwa ya mambo mazuri. Tunao wajibu wa kuyafanya hayo na kuyaendeleza, lakini tunalo jukumu kubwa la kumwombea baba yetu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunaendelea kumkumbuka yeye. Lakini kubwa zaidi, wanafamilia wanaoachwa na mzee wetu, sisi ndo waambata wao. Tuendelee kuwapa faraja kwa kuwa nao karibu, lakini pia kushiriki nao kwenye matukio yote ya kifamilia. Tuendelee kuwa nao pamoja. Baba Askofu, fursa ninayoipata ni ya kusema haya machache. Najua kinachofuata sasa ni kumpeleka kwenye nyumba yake ya milele. Tunaungana pamoja kwa jukumu hilo na tuendelee kuwa pamoja. Sina mengi ya kuzungumza, tuendelee na ratiba yetu, lakini tuendelee kumwombea mzee wetu Elias. Pole sana na wanafamilia wote, pole sana. Tumekuja kwa ajili yako. Haya ni mapenzi ambayo pia na wewe kwa tabia zile zile za mzee umekuwa ukitengeneza marafiki wengi.
Anayelala hapa ni baba, hakuwa mwanasiasa, alikuwa mfanyabiashara. Nisipoyasema haya nitakuwa sijamtendea haki baba yangu. Nakumbuka vizuri nikiwa nimetoka shuleni nikaja likizo, nimetoka Marekani. Nilipokuja katika kuzungumza na baba akaniambia twende nikupeleke ukamsalimia rafiki yangu. Akanipeleka kwenda kumsalimia. Wakati huo alikuwa mzee Sumaye yuko madarakani, waziri mkuu alipita. Sasa nikaenda kumsalimia mzee Sumaye, lakini baba akaendelea kuwa na mahusiano na viongozi wengine wengi kama mnavyojua, kama walivyosema kuhusu mahoteli, viongozi ambao wamepita na kulala. Mkuu wa mkoa amesema vizuri sana na mheshimiwa mwenyekiti amesema vizuri, kumekutanisha watu wengi na watu wengi wamepita pale, Mheshimiwa Jakaya na wengine wengi viongozi wafanya biashara. Sasa kilichonisukuma mheshimiwa alipokubali kuja kumsindikiza baba, nafikiri ni send off iliyokamilika kwa baba. Amepumzika kama alivyoanza, na Mheshimiwa Waziri Mkuu umeifunga chapter yake leo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.